Haleluya. Umefika? Wale wenye Biblia Bwana wabariki. Usikose Biblia. Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu ni furaha ya moyo wako. Na wale ambao hawana Biblia wanaweza wakasoma kwenye television. Ninasoma Hesabu sura ya 24 mstari mmoja wa 17. Maandiko yanasema, namwona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, naye atazipiga piga pembe za Moabu na kuvunja vunja wana wote wa ghasia. Tuombe. Baba, ninakuja mbele zako, na mimi ni mtumwa tu, mimi ni chombo chako tu, hii ni sauti yako tu, hiki ni kinywa chako Bwana. Roho Mtakatifu, wasikizishe neno lako watu hawa uliowaleta asubuhi ya leo, mchana huu leo, siku hii ya leo, ili upate kugusa maisha yao. Hautawagusa na kuwakomboa, hautawagusa na kuwaponya na kuwarejeshea yaliyoibiwa, kwa kuwa wanastahili, lakini kwa neema yako na ili ijulikane katikati ya miungu ya dunia hii, wewe ni Mungu wa miungu na hii ni madhabahu yako. Ninaomba neema yako. Wako wapi malaika majeshi yako Jehova, wanaowahudumia watu wako siku nyingine ya ushuhuda, siku nyingine ya historia? Chukua utukufu wako. Ninanena Bwana kwa habari ya kuifunua nyota, ili wapate Jehova kumiliki na kutawala. Wewe uliye Bwana Mungu wa miungu, imekuwa katika jina la Yesu, kwa kuwa umetenda na itathibitika katika ulimwengu wa damu na nyama. Mimi ninaomba na kupokea kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina.
Wanawake sema amina yenye utukufu wa Bwana. Wanaume nisikie shangwe na vigeregere kwa huyu Yesu.
Haleluya, haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie, unaijua nyota yako?
Unaijua nyota yako? Mwambie jambo la kwanza, thamani ya maisha yako iko katika nyota yako.
Ameelewa?
Mwambie jambo la kwanza, thamani ya maisha yako iko katika nyota yako. Mwambie jambo la pili, nyota yako
inaweza kutumiwa na mtu. Sema ni nani huyu?
Mwambie jambo la pili, nyota yako inaweza kutumiwa na mtu.
Nataka kujua jambo la tatu. Nataka kujua jambo la tatu. Mwambie nina habari njema juu yako.
Mwambie nimekuletea habari njema. Sema kama haujui nyota yako, leo utaijua. Kama unaijua, imechukuliwa, imefunikwa. Sema naiona inang'ara, naiona inang'ara, naiona ikitenda kazi, naiona inasimama, naiona inakufuata. Ay.
Haleluya, haleluya.
Wanaamini ya kwamba leo anakwenda kung'ara, nisikie shangwe na vigeregere. Sema kuzimu achia. Sema katapika. Sema tapika kipawa, tapika kalama, tapika nyota. Ay, kichefuchefu kuzimu.
Haleluya. Kuna watu walipigwa na pressure. Sema tunapeleka pressure. Sema kizunguzungu, kichefuchefu, Ya.
Amina.
Omba niseme na wewe kuhusu kufunua nyota ili upate kuimiliki. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kuifunua nyota usipojiungamanisha na Mungu
aliye hai. Haleluya.
Biblia inasema mtu huyu alisema namwona lakini,
rejesha lile,
namwona lakini.
Haleluya. Mwambie jirani yako ulionekana kabla haujazaliwa.
Huyu Balaam alikuwa mwonaji, alikuwa nabii. Tatizo lake alikuwa hata akiendewa na watu wanaokuchukia ili akulaani, anataka kufanya hivyo, akulaani kwa kupata fedha. Lakini alipoambiwa awalaani Israeli,
akaambiwa unacheza wewe. Akaambiwa hii nyota ni kubwa. Hebu sema nyota yangu ni kubwa.
Akaambiwa nyota yake huyu mtu ni kubwa, huiwezi kuizimisha, huiwezi kuifunika, huiwezi kuchukua, huiwezi kuitumia. Na mimi nina habari njema leo. Ya. Haijalishi kwamba umekata tamaa, haijalishi kwamba unasema nimechoka, haijalishi kwamba unasema nimefika mwisho. Wote waliofanya uchoke, waliokatisha tamaa, wamekata tamaa. Sema wanachoka wao, nakata tamaa leo, hawataweza tena, hawataweza tena, hawataweza tena. Sikiliza nikwambie, Balaam akarudi kwa mfalme
akasema, sikia, namtazama lakini si karibu. Hebu fikiria, anasema namtazama kama anakuona. Sema waliniona na leo wataniona kivingine.
Anasema yuko mbali, kama kwa mbali, lakini anaonekana. Akarudi kwa mfalme kusema, hawa watu siwezi kuwazimisha, hawa watu siwezi kuwafunika, hii nyota ina nguvu, siwawezi. Walio ndani ya Yesu hawawezekani. Tunalikiri jina la Bwana, hatuwezekani. Tumesafishwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, hatuwezekani. Sema siwezekani.
Haleluya. Sijui nyota yako nguvu gani, ina uwezo gani, lakini inapewa hiyo nguvu. Biblia inasema ya kwamba nyota itatokea katika Yakobo, alafu na fimbo. Sema fimbo. Sema wa. Mbona hujainuka na kuacharaza?
Wa. Wa.
Hawaoni.
Unawatafuta. Sema sha. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kwenye mashimo yao, kwenye dari zao, angani, baharini, kaburi yao. Sha.
Ya.
Basi yule mfalme aliyemtuma
akasema, umesemaje? Anasema nayo itazipiga piga pembe za Moabu. Yaani Moabu ni wale watu ambao wanasema wao wana nguvu zaidi yako. Yaani wakitamka kitu unaanguka. Wakisema hautaamka hauamki. Wakisema hautazaa kweli hautazaa. Wakisema hautaajiriwa kweli hautaajiriwa. Nami nimesimama,
nimetuma na Roho wa Bwana.
Haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya, ya kwamba tutawapiga piga. Tutafanyaje? Tutafanyaje? Tutawavunja vunja. Sema tutawavunja vunja. Kwa jina la Yesu. Nyota yako ni ya kuvunja vunja. Nyota yako ni fimbo. Nyota yako ni ya kuwapiga piga.
Haleluya, haleluya.
Wanataka hawataki. Balaam akarudi kwa waliomtuma akasema, hiyo kazi imenishinda. Shetani ukitaka nenda mwenyewe.
Haleluya. Alafu unajua shetani anaishi mbingu ya pili, hayuko duniani. Kwa hivi anategemea falme za bahari, falme za anga, falme za ardhi, wakuu wa giza, maagent walioko duniani. Sasa leo watapigwa, Watamwambia shetani, kama vipi, shuka tuone utaweza. Fanya hivi.
Sema nyota, nyota katika familia yangu, nyota katika ukoo wangu, nyota yenye nguvu, nyota yenye ng'ara, nyota yenye moto, inaunguza, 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 inaunguza uchawi wao, inaunguza kansa yao, inaunguza ukimwi wao, inaunguza kwa jina la Yesu, inaunguza kila magonjwa, kisukari, inaunguza umaskini, inaondoa umaskini kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Basi nyota ni nini? Nyota ni nguvu ya Mungu aliyokuumbia ndani yako ambayo inakupa kufanikiwa. Nyota ni nini? Nyota ni karama. Nyota ni kipawa. Nyota ni kitu kinacho kutofautisha na watu wengine. Haleluya. Sema I am a unique being. Sema niko peke yangu duniani. Kuna mtu anafanya kazi uhamiaji hapa, moja ya kazi zao huwa wanakwenda wanakuambia kuna fingerprint. Kuna fingerprint, yani watu bilioni 8 duniani wakifanya fingerprint hakuna hata moja itafanana na ya mwingine. Hata wale ambao madaktari wanasema hawa ni identical, yani unaweza ukawachanganya, ni mapacha ambao ukichumbia mmoja kama ni mapacha wa kike, akija mwingine unadhani ni yeye. Lakini hata hao fingerprint zao ni tofauti. Rudia tena, sema niko peke yangu duniani. Sema nimekuja kwa kusudi la Bwana. Mwambie mama yangu alinichukua tumboni, lakini yeye ni yeye na mimi ni mimi. Asikudharau mtu. Haleluya. Kwa kuwa hafanani na wewe, kwa kuwa halingani na wewe, ulicho nacho yeye hana, unakokwenda yeye hawezi kwenda, nafasi yako hawezi kalia. Ya.
Haleluya.
Najua wakati mwingine sema mtu naona asikitika eti amedharau. Sasa aliyekudharau ni nani? Hafanani na wewe, hakuzidi chochote, hawezi kuwa kama wewe. Haleluya. Sikia, kuna watu wamezaliwa huku duniani ili wawe wafanyabiashara. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, niletee kitabu cha Mwanzo sura ya 49, kuna watu wamezaliwa wawe wafanyabiashara.
Katika wana wa Yakobo, Zabuloni ni mfanyabiashara. Yaani yeye akianza biashara itafanikiwa. Ana nyota ya biashara, haitakufa.
Hao ni kina Zabuloni. Sema hao ni kina Zabuloni. Haleluya.
Lakini kuna watu wamezaliwa, wao ni viongozi, wao ni watawala.
Sema hao ni kina Yuda. Haleluya. Alafu kuna watu wamepewa uso wa mvuto na maneno ya mvuto, yaani wakiongea kijiji kinawafuata. Sema hao ni kina Naftali.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Una Biblia hapo? Umefungua Mwanzo 49. Soma tu mistari mitatu. Ukiwa unanisikiliza, soma mstari wa 10 umuone Yuda. Yeye ni kiongozi, yeye ni mfalme. Mstari wa 10, wa 13 umuone mfanya biashara. Mstari wa 21. Haleluya, haleluya.
Ndiyo maana unaweza ukakuta kwenye ukoo fulani wanatoka viongozi, wanatoka wafalme, kwa sababu ni nyota.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio maana utaona kwenye ukoo fulani wote wakifanya biashara watafanikiwa kwa kuwa
Haleluya. Wakati ninasema katika moyo wangu ya kwamba hili ndilo neno la tarehe 23, wiki nyingi zimepita, halafu nikasema okay, ninaletewa ujumbe mwingine kati ya huu wa leo na ule mwingine, upi ni wa tarehe 23? Sikupewa nafasi kuchagua, ila nililetewa watu, alafu nikajua Roho Mtakatifu amechagua nisibadilishe. Huu ndio wa tarehe 23, ule mwingine Bwana atasema tarehe. Haleluya. Mtu mmoja hayuko kwenye ibada hapa, mwanamke akaja akaniambia, baba, niliota ndoto nikakuona
uko sana mbali sana, niligundua ni wewe kwa mavazi
uliovaa, ulishika kitu kwenye mkono wako, halafu ukanirushia kile kitu. Kilikuwa kama mkate kidogo sana, nikakidaka kwa mkono wa kushoto, nikamwambia una nyota ya biashara, Bwana anakwambia amekupa hiyo nyota, basi wala usione shaka, waambie watu wa fedha, utafanya biashara na haianguka. Nikampa maandiko.
Haleluya. Lakini andiko ambalo lilimshangaza,
nilimwambia imeandikwa hivi katika Mithali 3:16, kuna wingi wa siku katika mkono wako wa kulia. Yaani mchawi kukua, moja ya mambo atakayofanya na kutamka ni mkono wako. Huu ndio wingi wa siku wa maisha yako.
Lakini Mithali 16 inasema
kuna heshima na utajiri kwenye mkono wako wa kushoto. Nilisema hicho nilichokutupia ulikipokea kwa mkono gani? Akasema wa kushoto. Umesoma hapo? Niletee hiyo methali ama mtu asome. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema Mithali 3:16. Oh, still finding Proverbs. Leta hilo andiko.
Neno la Mungu inasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume.
Biblia inasema wewe Mkono wako wa mkono wa kuna siku zako. Ehe.
Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Sikiliza. Ikiwa unaota ndoto ukaona mtu anakuomba kitu na katika ndoto unataka kumpa kwa mkono wa kushoto, usifanye hivyo. Utaishi kuwa maskini. Ndivyo ilivyo. Utaishi watu wakikudharau.
Ninasema na mtu
hapa. Yule binti akasema hivi nilivyo, nikasema hivi nilivyo, na uliniona mimi namwakilisha Yesu. Ni Yesu aliyekupa, sio mimi. Lakini akitokea hutamfahamu. Alikupa picha ya mtu unayemjua, mtumishi wako.
Go! Nikamwambia nenda kwenye hatima yako. Haleluya.
Lakini akatokea mwingine naye hayupo, lakini yuko kwenye darasa la watoto. Sikia. Akaniambia, mchungaji, nimeota ndoto jana. Aha. Nilikuwa mimi na mfanyakazi mwenzangu mahali fulani tunatembea na watu wengine kama watatu. Basi rafiki yangu akaniacha kama hatua tatu, na hawa watu watatu walipita. Halafu walipomkaribia yule yangu, nikaona kitu kama nyota Kinatolewa. Mungu akaniambia, ninakuamuru omba, rejesha ile nyota. Nami nikashtuka.
Sema narejesha. Sema narejesha.
Na kuna mmoja yuko katikati hapa leo huku aliniambia, baba, niliota ndoto. Nini?
Nyota nyingi sana, nyingi sana, halafu
zikakutana, zikasogeleana
nyingi sana,
halafu ikawa nyota moja ikawa juu yangu.
Hebu sema njoo, njoo, njoo. Oh, wale ambao wanasema watawavuta mataifa waje kwake, waje kupata neema, wasimame na kusema, oh, kila nyota itakuja, nyota ya uhai itakuja, nyota ya heshima itakuja, nyota ya uongozi itakuja, nyota ya mamlaka itakuja, nyota ya huduma itakuja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Unajua ni katika ulimwengu wa roho ni hivi. Nyota ina pembe ngapi? Nani anajua nyota ina pembe ngapi? Nyota ina pembe 5.
Haleluya. Na kila pembe ina kitu chake imebeba. Kwa hivyo kuna watu wana nyota, lakini kuna pembe mbili ama tatu zimefunikwa,
zinafunuliwa leo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya,
haleluya. Thamani yako, thamani ya maisha yako iko katika nyota.
Biblia inasema
nyota ni kama madini. Nyota ni kitu cha thamani. Kipawa ni kitu cha thamani. Haleluya.
Mwenye nacho yeye yeye
hufanikiwa, hutajirika. Ndivyo neno la Bwana linavyosema katika Mithali 17 mstari ule wa 8,
ya kwamba ni kama kitu cha thamani,
yani ni kama dhahabu, yani ni kama almasi, yani ni kama tanzanite, yani ni kama mafuta,
ni kama madini yoyote ambayo yana thamani. Ukiyapeleka sokoni utapata fedha sana, kwa yeye aliye nacho,
kwa yeye aliye nayo. Sikia, kuna mtu yeye nyota yake ni akili. Ni nini? Akili.
Yani ili apate fedha na mali
nini? Akili. Akiingia kwenye biashara atafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Na kuna mwingine nyota yake ni biashara. Kwa hivyo akisoma elimu akasema atakuwa profesa, alafu atamiliki
na kutawala, atashangaa sana. Ataajiriwa, atakuwa na mshahara. Ikifika tarehe 16 ya mwezi hela zote zimeisha, na yeye ni profesa, anaenda kwa mangi. Sema naifunua nyota yangu leo. Rudia tena, naifunua nyota yangu leo.
Haleluya.
Na mwingine ameitwa kuwa na injili kama hivi, na katika hiyo injili Bwana anamtajirisha. Walitudanganya zamani kwamba wachungaji wanatakiwa maskini. Nani? Sio mimi. Not me. Ezekiel sema not me. Elisha sema not me. Daudi sema not me. Freddy sema not me.
Haleluya. Alipewa kipawa Yusufu, nyota yake ikang'ara.
Kazi yake yeye anafanyaje? Anafasiri ndoto. Mambo ya kulala usiku saa 8 unasoma biology ama una solve integration, waachie wenyewe. Mimi kazi yangu nafasiri ndoto ya mfalme basi, na watu wananitafuta.
Danieli ndio alikuwa kazi yake. Mfalme Nebukadneza akasema wewe ni waziri mkuu. Belshaza akasema ni wewe mwenyewe. Akaja Dario akasema na mimi siwezi kuacha. Koresha akasema wewe ndiwe wewe. Kipo kitu Bwana ameweka katika maisha yako ili kikufanikishe. Shida, tabu, matatizo tunayopitia, moja
ya sababu ni kwamba tuko tunafanya kazi katika ulimwengu huu wa damu na nyama, mahala ambako hatutakiwi kuwa, kitu ambacho sicho ambacho tulitumwa kukifanya na Mungu.
ama Haleluya! Wote tutafanikiwa, lakini kuna mtu hapa kufanikiwa kwake ni tumbo la uzazi.
Nimesema mke wako shida haikuwa kutukanwa ama nini, tumbo. Na ikiwa wewe umezaa mtoto wa kwanza ama umepata tabu kupata mtoto, fahamu ya kwamba nyota yako ni tumbo lako. Narejea, nasema ikiwa umechelewa kupata mtoto, uko katika ndoa, ama unapata mtoto wa kwanza, inapita miaka 8 hujapata mtoto wa pili, jua ya kwamba tumbo lako ni nyota. Haleluya. Ilikuwa hivyo kwa Sara, ilikuwa hivyo kwa Rahel, ilikuwa hivyo kwa Hana.
Kuzimu itataka kuzuia kitu kisitokee. Balaam anasema ninamwona lakini si sasa. Nyota yako hujazaliwa. Nasema nyota yako ilionekana, ilijulikana kabla haujazaliwa. Wakati andiko hili linaandikwa,
tofauti ya miaka kati ya andiko hili na kutokea kilichoandikwa ni vizazi 42. Ukiingia katika Injili ya Mathayo, ukisoma sura ya kwanza, ukianza mstari ule wa kwanza, kati ya Yakobo na Yesu Kristo kuna vizazi 40. Yaani mimi nizae Eliasafi, Eliasafi azae Eliasafi, Eliasafi azae Elinami, Elinami azae Elinami, Eliudi azae Eliudi, Eliudi azae Elisa. Hesabu 40.
Yaani katika uzao vizazi 40. Balaam anaiona hiyo nyota ya mtoto atakayezaliwa baada ya vizazi 40. Kwa hivyo hata kama wangekuwa wanazaa baada ya miaka 25, ni miaka mingapi?
1000.
Yaani kama mtoto wako naye ataolewa azae baada ya miaka 25, 25
ni miaka 1000, 25 ama 40. Sasa hivi hata vijana miaka 25 hawajaoa. Si kweli?
Alionekana. Kwa hivyo nyota yako
ilikuwepo, hujazaliwa. Wakati unazaliwa inaanza kufanya kazi siku ya kwanza, wakati ambapo mwanamke anakata kitovu cha mtoto wake. Ndio maana hata kwenye ulimwengu wa roho wa giza watu huwa wanatafuta kitovu cha mtoto, kwa sababu ndicho kinachotenganisha maisha yake ya tumboni mwa mama yake na maisha ya kimwili. Wanatafuta, wakichukua hicho, kwa hivi watazuia, maana Mungu anamtumia mwanamke kuweka kitu katika tumbo lake. Watazuia uhusiano wa mtoto aliyezaliwa na mama. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, nataka niseme na wewe ya kwamba nyota yako inaweza ikatumiwa na mtu.
Kwanza inaonekana, mtu anaweza akaifuata na anaweza akaitumia. Biblia inasema miaka 1500 baada ya andiko hili, mamajusi wa mashariki
Waliiona nyota katika Mathayo
sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3.
Miaka 1500 baadaye wakaifuata. Walikuwa hawajamwona mtoto. Wao ni wanajimu, wao ni magicians, wao ni wasoma nyota kutoka mashariki ya mbali, labda Korea, kuja
Israeli, Yerusalemu.
Wanafuata nyota. Nyota, Biblia inasema ikawaongoza, ikawafikisha mpaka mahala alipokuwa mtoto. Nyota.
Kwa hivi katika ulimwengu wa roho wa giza, mtu akitaka kufunga maisha yako anaangalia nyota, na nyota inaweza ikamjulisha uko wapi. Kwa hivi usidhani ya kwamba unaweza ukatoka kwenu Mtwara eti ukaja Dar es Salaam kuwakimbia wachawi, ama unatoka kwenu kule Kitonga Iringa unasema mimi nahamia Arusha ili wasinione. Wewe unaishi katika ulimwengu wa roho, na kwa elimu ya kiroho ya nuru ama ya giza unajulikana ulipo.
Kwa hivyo mtu anaweza akatoka Iringa
akaenda Arusha kwa kuifuata nyota,
na akifika Arusha
atapelekwa kwenye mtaa na kwenye nyumba ambayo unaishi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Lakini wanaichukuaje? Amen. Kama nilivyoanza kusema awali, kuna wengine huchukuliwa katika ndoto. Ikiwa kuna mtu anasema ninataka kuwa mashuhuri, ninataka nikisimama watu wanipigie makofi, waseme tunamtaka huyu, huyu awe kiongozi wetu, atatafuta nyota ya kuwa kiongozi, nyota ya kuwa mashuhuri. Kwa hivyo utaangaliwa Joel ya kwamba Shadrack ana nyota ya kuwa maarufu, basi watakuja wakati wa usiku umelala, watasema na wewe, na bila kujua unaweza kusema naam. Atapewa mtu huyo.
Mlikuwa mnamuona wa kawaida tu akisimama akaomba kula, watu wanasema ni
He, imekuwaje tena ni huyo huyo?
Ni yeye. Maelfu ya watu
atawavuta. Haleluya.
Lakini kama ni mwanamke ambaye tumbo lake
lina nyota, na mimi niseme, wewe mwanamke, ukiona watu matajiri, ukiona watu wenye nafasi kwenye uongozi, ukiona wafanyabiashara wakubwa wanakuambia sana wanakupenda, sio tu kwa sababu ya Yesu Kristo. Unaweza kufa kifo cha kimwili na ukamkosa Yesu. Wanachokitafuta ni nyota. Na wengi wameibiwa wanawake kwa ajili ya uzinzi tu. Mwanaume yule atachukua nyota yako.
Usifurahi ya kwamba unasema nimejengewa nyumba kule Boko.
Kwani hiyo nyumba shilingi ngapi? Yaani umejenga nyumba ya milioni 40 unapiga kelele, wakati yeye umempa bilioni 100. Alafu hiyo nyumba ya milioni 40 baada ya mwaka mmoja akikuachia inaharibika, huwezi kuifanyia renovation, inakufa.
Haleluya. Ndio maana Ibrahimu akasema akimwambia mfalme,
Sara sio mke wangu.
Ndio maana Isaka akamwambia mfalme,
Rebeka sio mke wangu. Kwa nini? Walijua wafalme wana macho katika ulimwengu wa giza.
Wachawi, waganga, wanajimu wenye elimu wanawaambia wewe ni mfalme, lazima uwe na mwanamke anayezaa viongozi.
Hivyo walijua tukiingia tu huyu mke ambaye tumbo lake Sara litakuja kumzaa Isaka litajulikana na mfalme. Mwachie Bwana. Isaka akasema hili tumbo la Rebeka litajulikana na mfalme,
naye akasema Lakini Bwana akawafunga wafalme, akamfunga Abimeleki, akasema hautamgusa mwanamke huyu, na ukifanya hivyo utakuwa
wewe
na uzao wako hutaweza kuzaa.
Wakapiga kelele, Isaka, kwa nini hukuniambia? Wakapiga kelele, Ibrahim, kwa nini hukuniambia?
Haleluya. Liko tumbo ambalo ni nyota. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Usiibiwe kwa uzinzi na kwa kudhani kwamba unapendwa. Inapendwa nyota ilionekana kwako, sio wewe. Ndivyo ninavyorudia tena. Haleluya, haleluya, haleluya.
Lakini sikiliza, wako watu ambao
wana akili, yani amezaliwa ni akili, kana akili tu. Toka katoto kana akili, shuleni kana akili, kokote kana akili,
kazini ni hivyo.
Mtawala anaweza akakufanya uwe karibu na yeye kwa sababu ya akili yako, kwa sababu hiyo ndio nyota, na wewe una majibu ya kila swali, una majibu ya kila changamoto, majibu ya kila tatizo. Wewe ndio think tank yake. Yeye ni mfalme, yeye ni mkuu,
lakini wewe ndiye utakayempa
majawabu. Shida yoyote ile itakapotokea ni wewe. Ukiona hivyo, ujue una hiyo nyota, na kama una nyota, jifungie kwa damu ya mwana kondoo, ili yeye aliye mkuu asifunike, kwa kuwa utaendelea kumfanyia kazi, yeye atapata sifa na wewe unafunikwa.
Ninakufunua kwa jina la Yesu, ung'are kwa damu ya Yesu, na kufunua kwa damu ya Mwana-Kondoo, uonekane kwa jina lipitalo majina yote.
Haleluya, haleluya. Unaona mtu amekaa, yani yeye ndio kama engine ya mahali, lakini zile nafasi ambazo angezistahili yeye hapati. Maana ni kwamba amefunikwa na nyota aliyopewa inatumika. Mtu mwingine anapata kuneemeka, anapata kwa tajiri, anapata kuongezeka katika cheo, anapata kuongezeka katika mamlaka.
Bwana mabwana amenituma kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, ya kwamba unafunuliwa, utajua iliko, yuko kwa nani, inatumikaje, faida yake, na wewe urejeshewe. Utaidai leo kwa jina la Yesu, utaifuata leo kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Ninawaona malaika ambao watakwenda na wewe. I prophesy kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba Bwana
anafunua, anarejesha. Haleluya. Kuna mtu mwingine ni magonjwa. Ukiona mtu anakuwa na vita isiyoisha, anakuwa na magonjwa hayaponi, ni kwamba upande wa giza unamfanya awe dormant. Kuna kitu cha kwake kinachotumika. Sikiliza, ukiona kama kuna mchawi barabarani, maana yake hiyo nyota yake imeibiwa na imekufa. Ukiona kuna kichaa barabarani pia, kichaa kabisa natembea kwenye masoko ama barabarani, nyota yake imeibiwa na imezikwa. Kwa kuwa nyota ya mtu haiendelei kuwepo yeye akifa, inaondoka naye, inaondoka naye. Kwa hivyo kuna watu watachukua, wataiba, waimiliki, ama watakufanya uwe kichaa, ni kama umekufa, ama utakufa ili waendelee kuitumia. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio maana lazima uwe na elimu na nguvu katika ulimwengu wa roho.
Ikiwa utamwombea mtu ambaye ni kichaa na arejee, kwa kuwa kitu kikubwa kilichoshikiliwa kwake ni nyota yake. Hicho sio uchawi tu, Ishu sio kulogwa tu. No, katika ulimwengu wa roho amekufa. Katika ulimwengu wa roho hakuna anachofanya. Haleluya, haleluya. Hebu sema leo, kwa damu ya Yesu ninarejesha kipawa changu, karama yangu, nyota yangu. Haleluya. Wengine ni ndoa. Ngoja niwaambie, kati ya hizi pembe tano za nyota, moja ni familia, moja ni ndoa. Haleluya. Kwa hivyo ndoa ni nyota. Ndio maana unaweza kukuta familia fulani wanawake, watoto wote wataolewa, na kijana anaweza akaoa binti. Kwa bahati mbaya labda huyo binti akafa, afu huyo kijana anaenda kuoa pale pale, anasema nipeni mdogo wenu. Hamjawahi kuona hivyo? Hamjawahi kusikia hivyo? Bwana Yesu apewe sifa.
Yaani hao ni tumbo hilo.
Wale ambao hawajaoa wajue leo ya kwamba inawezekana wanaikimbia nyota katika maisha yao. Unaweza kuoa nyota. Wewe kijana ambaye hajaoa, mgeukie mwenzako mwambie unaweza kuoa nyota. Mbona amwambiani? Dokta, mwambie huyo kijana. Naye anakwambia. Mwambie unaweza ukaoa nyota. Kuna wengine wamekaa pamoja na wale waliooa. Nyie ambao hamjaoa. Nyie wawili. Mgeukie mwambie unaweza kuoa nyota.
Haleluya. Yaani mtu yuko nyumbani,
hatoki, hafanyi nini? Ni mwanamke anakaa nyumbani. Lakini wewe mwanamume kila utakachokifanya kinafanikiwa. Narudia.
Kila utakachosha kitafanikiwa.
Maana umeoa nyota. Nyota ya ndoa inang'ara. Wanawake walio nyota kwenye ndoa zao wanyoshe mkono. Eh? Hawajijui, wanajijua. Haleluya.
Na ukiona una vita sana katika kuoa, inawezekana pia umekutana na nyota
alafu unapotezwa, usikutanishwe na hiyo nyota. Amen. Haleluya. Sikia, anachoweza kufanya shetani ni hivi. Unapewa nyota ya biashara. Wewe una nyota ya biashara, lakini ikiwa umekosa nyota kwenye ndoa, huyu mke anakuwa kizungumkuti, huyu mke anakuwa haeleweki, huyu mke anakuwa, wanahitaji ile lugha ya mtani, msala. Kwa hivi utahangaika, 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 kila unachokipata kinafanyaje? Kwa hivi nyota yako inafanya kazi, lakini kuna pengine tena umefunikwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Wakati mwingine tabia za watu na mambo yanayotokea katika ulimwengu wa damu na nyama ni kwa sababu ya kile kilichofunikwa, sio yeye.
Haleluya.
Sio
yeye. Mtu mmoja daktari katika elimu akaniambia, ninapata shida sana kazini. Oho. Daktari katika elimu kwa maana ya PhD. Lakini akasema maneno kama aliyosema mke wa mwinjilisti Ezekiel. Akasema nina shida sana nyumbani kwangu, shida sana katika familia. Na tulipofanya maombi, ndio maana wakati mwingine inabidi watu wakija waambie twende tutafanyia maombi kanisani ama twende mahala fulani, maana mambo yanaweza kubadilika. Mko ofisini, wasema vipi tena huko? Sasa anasema wewe hutujui sisi ni kina nani.
Huyu tulimchukua akiwa mtoto. Kwanza mama yake, wakati anajifungua mama yake tulimuua. Huyu ana akili sana na alitakiwa yeye aje atumike kwetu, awe anabuni vitu katika ulimwengu wa roho wa giza. Huyu sasa anajifanya kiburi, katuacha, amekuja upande mwingine. Kwa hivyo hatafanikiwa kwenye kazi mpaka arudi huku. Tunataka sisi tumtumie.
Sema wapigwe, wapigwe. Haleluya, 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 haleluya. Maisha yako yamenaswa katika ulimwengu wa roho. Maisha yako yako determined, yanaamuriwa na kile kinachotokea katika ulimwengu wa roho. Wewe ni roho, wewe sio elimu yako. Wewe ni roho, wewe sio jina lako. Wewe ni roho, wewe sio fedha yako. Wewe ni roho, wewe sio huduma yako. Ni katika ulimwengu wa roho mambo huamuriwa. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinavyofanya maamuzi. Ni katika ulimwengu wa roho unajulikana wewe ni nani. Ni katika ulimwengu wa roho unaweza kunyang'anywa maisha yako, unaweza kufunikwa usitende ambacho Bwana ametaka utende. Kwa hivyo lazima ujiungamanishe na Yesu Kristo, huyo mtu ambaye unaweza ukasimama katika ulimwengu wa roho na watu wakasema ndio. Lazima wanachapa na muhuri wa Roho Mtakatifu. Huwezi kusimama ukapigana na wasoma nyota, ukapigana na wanaosoma visomo, ukapigana na watu wanaofuga majini, ukapigana na roho za watambuzi. Haiwezekani.
Lazima jiweke vizuri na huyu Bwana. Ni kweli kwa neema mchungaji ataomba utarejeshewa, lakini sikia, ukikaa vibaya baada ya miaka mitatu mitano watachukua tena, kwa sababu hujaweka wigo. Bado kuna nafasi wataingia kwenye maisha yako.
Haleluya!
Ukiona ulikuwa na huduma na karama ya huduma, alafu hujisikii kufanya huduma, unakuwa umesizi. Wewe ni mwimbaji lakini hujielewi, hujui unakokwenda, huwezi kuweka mipango ya kuwa mtu mkubwa. Ulipewa sauti nzuri na hiyo ndio ilikuwa nyota yako, lakini upo tu, maana yake umefunikwa. Huwezi kuwa na
kutaka na utashi
wa kwenda huko. Haleluya.
Kama wewe ni mwanafunzi uko mahali hapa, ukiingia darasani unaona giza,
una nyota.
Ukiingia darasani si kwa kufanya mtihani, wengine wanaandika karatasi la kwanza inajaa, karatasi la pili inajaa, la tatu inajaa, wewe ndio bado mikono inatetemeka, uko nusu karatasi.
Sio isha kwamba hauna akili ama hauna uweza. Akili yako ndio nyota yako na inatumiwa na mtu mwingine. Na usipokaa vizuri ukarejeshewa, basi maisha yako yataendelea kwa shida, kwa kuwa umezuiliwa mahala ambako ni pa upenyo kwenye maisha yako.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu, kila nyota, kipawa, kalama iliyofunikwa kichawi, kimizimu, kwa miungu, kwa damu ya Yesu iachiliwe sasa. Sema ufahamu wangu, mikono yangu, viganja vya mikono yangu, sema uso wangu, sema sura yangu, sema kinywa changu,
kwa jina la Yesu kitakaswe sasa, kwa jina la Yesu kitakaswe sasa. Sema mwili wangu, sema hisia zangu, sema kutaka kwangu kutakaswe sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikia Biblia inasema, wewe watoto wapata kuni, wanawake ukanda unga kumfanyizia mikate, malkia wa mbinguni. Wewe wako watu
ambao wanafanya kila kinachowezekana kukufunga, kukuzuia. Unajua katika dunia hii wanasema soma sana, fanya kazi kwa bidii. Ni kweli unafanya kazi kwa bidii, lakini hauoni kinachotokea. Amina.
Saa 10 ya usiku utaamka na utalala saa 3 ya usiku. Sio kwamba ufanye kazi, unafanya kazi, lakini miaka 5 itapita huko pale pale. Sio kwamba huingii na kumwabudu Mungu, unaingia na kumwabudu Mungu.
Wafanya siku ya leo tunawapeleka malaika, wanarejesha hiyo nyota, wanarejesha hicho kibali kwa jina la Yesu, na kuchungushia biashara yako na ofisi yako kwa ukuta wa damu ya mwana-kondoo. Usiwapigie magoti.
Haleluya. Biblia inasema Nebukadneza alijua Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli walikuwa na nyota ya uongozi, akataka kuwalisha chakula cha miungu. Wanaume wakakataa, wakasema sisi hatuwezi kujiungamanisha na miungu ya Babeli, hatuwezi kula chakula cha miungu cha kichawi,
usikubali chochote
kutoka kuzimu. Wakasema kama vipi tutakula mtama. Oh, mitihani ilipokuja wakipata 100, mchawi anapata 21.5. Kina Azalia wamepata 100 kwa 100.
Sema we Yesu wewe, we Yesu wewe, usiende kwenye njia za kidunia kutafuta kufanikiwa, usiende kwenye njia za kipepo kurejesha nyota, kutafuta karama, kutafuta kufanikiwa. Bwana alikwisha kupandia wewe wakati haujazaliwa, wakati haujazaliwa nyota yako ilionekana, wakati uko kwenye tumbo la mama yako Bwana aliweka hiyo karama na kipawa. Pokea kwa jina Yesu ya kwamba kitatumika. Wengine wamepewa kuimba, wengine wamepewa injilisti, wengine wamepewa kupendwa tu, akitokea watu wanasema karibu. Siku moja nikaenda shule fulani, kijana mmoja akasema,
mchungaji, huku shuleni tunalima, ila mimi nikishika jembe nikaanza kulima, wenzangu wananiambia usilime, tutakulimia.
Anasema nikishika jembe naanza
kulima. Wale wanaosoma CBA agriculture, wengine wanafunzi wanasema usilime, mtafanyaje? Tutakulimia. Bwana ailinde nyota yako, Bwana ailinde karama yako, Bwana alinde kipawa chako.
Sikiliza, vita ulio nayo kwa sehemu kubwa ni kile ulichokibeba. Mtu mmoja asimame aseme nimebeba ukuu, aseme nimebeba ukuu, aseme nimebeba karama, aseme mimi ni mtu kutoka kwa Mungu.